Bwana, Magodani Online TV pekee daima inakupa faida.
Magodan Online pekee twasonga mbele, Magodan Online pekee twasonga mbele.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Magodani Online TV, ikiwa ni mara ya kwanza ni kuombe nikumbushe ufanye kitendo kizuri cha ungwana kwa kusubscribe na kulike na kushare na comment. Ndugu zangu, kwa siku ya leo nakuja kuelezea mmea huu na faida zake, mmea wa mshona nguo na faida zake ambazo Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa ni sehemu ya kuweza kutatua na kuondoa maradhi ya wanadamu. Mtu huu ndugu zangu, kwa mwanamke ama wajawazito wale ambao wana tatizo la kupungukiwa na damu, basi ni mzuri sana endapo akatumia yale majani yake kama mboga, kwa maana akachemsha na akanywa ile supu yake, maji yake yale, basi hurejesha damu kwa wingi sana kwa wale ambao wanaosumbuliwa na upungufu wa damu. Lakini vile vile kwa wale wanawake wanaosumbuliwa na tatizo la kuto kushika mimba au wanashika mimba zinaharibika, kila wanaposhika mimba zinaharibika, ila hali hawana tatizo la jini mahaba wala jini aina yoyote, lakini hiyo hali inamtokea, basi tumia mti huu utakusaidia. Cha kufanya ni kwamba kama una bibi ama dada yako ambaye unayemwamini hatoweza kukufanyia ubaya, yani husuda ya aina yoyote ile, cha kufanya wewe na huyo ndugu yako kama dada ama bibi yako ambaye unayemwamini katika imani yako, ukaenda naye katika mmea huo, akachuma huyo bibi ama dada yako akachuma majani yale, anatakiwa achume yeye. Akishachuma anatakiwa ayasage yale majani katika viganja vyake, na akishavisaga au akishasaga yale majani, yanapopatikana yale maji maji, wewe ambaye mwenye tatizo hilo la kushika mimba kisha mimba hiyo inatoka, basi unatakiwa unywe yale maji maji yaliyopo katika kiganja cha dada yako ama kiganja cha bibi yako. Insha Allah tatizo hilo litaweza kuondoka. Ila chunga ambaye unayemwambia huyo ndugu yako asiwe na tabia ya husda, asiwe na kijicho choyo. Lakini vile vile dawa hii ama mmea huu wa mshona nguo unasaidia sana kwa wale ambao wanaosumbuliwa na tatizo la mafua. Kuna wale ambao wanaosumbuliwa na tatizo la mafua makali, vile vile kuna wanaosumbuliwa na kibofu cha mkojo, UTI. Basi unachotakiwa ukichukua majani yake, ukitwanga yale majani, basi yale maji yake yanatibu tatizo hilo ambalo tumelieleza. Lakini vile vile mtoto ama mtoto wa jicho, kuna wale ambao wanasumbuliwa na mtoto wa jicho, dawa hii ni mzuri sana. Cha kufanya, chukua majani yake yakamue, kisha yale chukua matone matatu, kamulia katika jicho lako. Kamulia matone matatu katika jicho lako kupitia majani ya mshona nguo. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hilo hali itaondoka. Lakini vile vile husaidia kubana uke kwa wale wanawake wenye kutaka kubana uke wao. Cha kufanya, chukua majani yake ya ponde vizuri, utakuwa unavaa kama vile pedi. Majani yako hakikisha umeyasaga vizuri, yamekuwa laini, unavaa kama vile pedi. Insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona mabadiliko makubwa sana. Lakini vile vile ukitumia dawa hii ama mmea huu wa mshona nguo, yale majani yake ukayachemsha ukafanya kama ni chai, basi upunguza kabisa shindikizo la damu na maumivu ya moyo endapo utakapotumia mmea huu wa mshona nguo. Lakini vile vile Maua yake yale yana asili ya vimiba. Siku zote mti wa mshona nguo huwa na vimiba. Vile vimiba vinaweza kunasa kwenye nguo iwapo utapita karibu katika eneo la majani ya mshona nguo, utakuta vile vimiba vinanasa. Sasa vile vimiba kwa wale wanaosumbuliwa na donda sugu, unachotakiwa chuma yale matunda, zile miba zake zikaange na upate unga wake, utatumia kupaka eneo la kidonda. Paka eneo la kidonda ambalo kidonda ambacho kinachokusumbua kwa muda mrefu. Lakini vile vile tukiendelea kutaja faida ya mmea huu, ukijifukiza kupitia unga wake, ukijifukiza unga wake, yani unga wa mshona nguo, ukachuma majani yake na baadaye ukayanika, ukapata unga, ukawa unatumia unga huu kujifukiza katika moto, basi huleta mvuto wa mwili na kwa manuizo maalumu ambayo utakayoyataka. Lakini vile vile unaweza ukatumia kuogea maji yake, ule unga ukatumia kutia katika maji na ukaoga maji yale, au majani yake mabichi ukachukua ukatwanga, ukachukua na chumvi ya mawe ambayo imetoka baharini haswa, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukuletea mvuto wa mwili. Lakini vile vile kama wewe utasumbuliwa na masuala ya mahaba, basi chukua unga wake, choma kwa manuizo, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yataenda vizuri sana. Huu ni mmea wa mshona nguo, ni mmea ambao una faida nyingi nyingi sana, lakini kwa siku ya leo niombe niishi hapa. Ikiwa ni mara ya kwanza kuwa katika channel hii ya Magodani Online TV, ni kuombe nikukumbushe ufanye kitendo kizuri cha ungwana kwa kusubscribe na kulike na kushare na comment. Ni mimi ndugu yenu Ustadh Khamis bin Ali, tuko Dar es Salaam, Tanzania. Shukran sana, bye bye.
MAGODANI Online pekee twasonga mbele, Magodani Online pekee twasonga mbele.